Political setback after its Busia County chairperson and NEC member Emmanuel Osore defected to ODM. Osore announced the move after a 4-hour closed-door meeting with Ford Kenya County and Matayos sub-county officials, saying the decision reflects the aspiration of his Matayos constituents. The former Ford Kenya candidate, who has twice unsuccessfully contested the Matayos parliamentary seat, is now banking on ODM to secure victory in the 2027 elections. His supporters across Matayos have endorsed the switch, expressing confidence in his chances.
Singeweza tu kutoka kwa chama, ndio maana niliweza kuita wafuasi ambao nimekuwa nao ambao ni wa Ford Kenya, timu ya county na timu ya sub county ya Matayos, ili waweze kunipatia baraka na waweze kunipa ruhusa ya kukihama chama cha Ford Kenya na kujiunga na chama cha ODM. Uamuzi ambao nimefanya, na nimefanya uamuzi sio peke yangu, nimefanya uamuzi kulingana na watu wangu wa Matayos.
Hatua ya mheshimiwa kuhamia ODM ni uamuzi wake binafsi, na sisi kama wanachama wake wa Ford Kenya tumekubaliana na uamuzi wake na tumemuunga mkono na tutahama na yeye.
Sisi vijana tumesema kwamba tumekuwa katika Ford Kenya hatujapata power, lakini tukiwa mahali pe tukiingia tunaweza pata power. What I need, tunataka power.